Upepo ulikuwa mkali juu ya roshani. Nilihisi miguu yangu mizito kama nimefungwa minyororo. Imran alisimama pale ukingoni, macho yake yakiwa mbali na dunia. "Imran, tafadhali shuka hapo," nilisema kwa sauti iliyovunjika. Alitikisa kichwa polepole. "Najua nimewaumiza nyote, Rehema, wewe, hata Liana. Labda dunia ingekuwa nyepesi bila mimi." "Usiseme hivyo," nililia, lakini ukweli ulikuwa unanichoma. Kwa muda mrefu nilikuwa naogopa kumpoteza kwa mwanamke mwingine. Sasa niliogopa kumpoteza kwa kifo. Na hizo ni hofu tofauti sana. Nilisogea taratibu. "Usije karibu sana," alisema kwa sauti ya chini. "Sijui hata kama naweza kujizuia." Machozi yalikuwa yananishuka bila aibu. "Imran, nilikupenda vibaya. Nilikupenda kwa tamaa, kwa wivu, kwa kujisahau. Lakini leo sikupiganii kama mpenzi. Napigania kama binadamu anayejali kama unaishi." Kwa mara ya kwanza alinitazama moja kwa moja machoni, na macho yake yalikuwa ya mtu aliyechoka kupigana na nafsi yake mwenyewe. Kabla sijasogea tena, sauti nyingine ilisikika nyuma yetu. "Ikiwa utaondoka, usifikiri utaondoka na maumivu yako peke yako." Ilikuwa Rehema. Sikujua alipandaje juu kimya vile. Alisimama mbali kidogo, lakini sauti yake ilikuwa thabiti. "Utaacha maumivu yako kwa watu uliowaumiza, na huo nao ni ubinafsi." Imran alifumba macho kwa nguvu. Rehema aliendelea, macho yake yakiwa na machozi, lakini sauti tulivu. "Sikukuacha kwa sababu sikuumizwa. Nilikuwa nimechoka kujaribu kumwokoa mtu ambaye hakutaka kuishi." Ukimya mzito ulianguka pale juu. Upepo, machozi, mapigo ya moyo. Halafu Rehema akasema maneno ambayo hata mimi sikutarajia. "Lakini leo, kama utachagua kubaki, basi kaa kwa ajili yako. Sio kwa ajili yangu. Sio kwa ajili ya Samira. Sio kwa sababu unaogopa kupoteza. Kaa kwa sababu umeamua kuacha kukimbia." Imran alitetemeka. Niliona vita usoni mwake. Si vita ya wanawake wawili, vita ya mtu dhidi ya kiburi chake mwenyewe. Sekunde zikapita kama masaa. Hatimaye alisogea nyuma hatua moja, kisha nyingine, mpaka akaanguka magotini sakafuni akilia kwa sauti ambayo sikuwahi kusikia kutoka kwa mwanamume mzima. Nilimkimbilia. Rehema pia alisogea. Kwa mara ya kwanza, hatukuwa maadui. Tulikuwa watu watatu waliovunjika wakishika mabaki ya maisha yaliyokaribia kupotea. Dakika kadhaa baadaye tulikuwa tumekaa sakafuni. Hakuna aliyesema neno kwa muda mrefu. Halafu Imran alisema kwa sauti dhaifu, "Nahitaji msaada, si mapenzi." Maneno hayo yalikuwa mazito kuliko chochote nilichowahi kusikia kutoka kwake. Na hapo ndipo nilielewa jambo moja chungu. Tulikuwa tunapigania nafsi moyoni mwake, wakati moyo wake ulikuwa unazama gizani. Rehema alisimama taratibu. "Kesho tutamtafutia msaada wa kitaalamu," alisema kwa utulivu. Hakusema kama bado ni mkewe. Hakusema kama ameondoka. Hakusema kama amesamehe. Lakini alichagua kuokoa uhai kabla ya kuamua hatima. Nilimtazama dada yangu kwa mara ya kwanza, si kama mwanamke niliyemsaliti, bali kama mwanamke mwenye nguvu kuliko sisi wote. Usiku ule hakuna aliyelala. Na nilipokuwa nimekaa pembeni nikimwangalia Imran amelala usingizi wa uchovu, simu yangu iliwaka. Ujumbe kutoka namba nisiyoijua. "Umezuia leo, lakini huwezi kuzuia ukweli wa kesho. Kuna jambo kuhusu ajali ya zamani ya Imran ambalo halijui." Mikono yangu ilianza kuteremka tena. Nilidhani tumepita kilele cha maumivu, lakini kumbe tulikuwa bado hatujafika katikati ya ukweli.